Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu leo siku ya tatu ya mfungo wetu katika zile siku 7 ambazo Mungu ametupa kufunga kwa ajili ya kuanza mwezi wa April. Lakini leo tutaenda kusimama katika prayer point inayotoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 69 na ule mstari wa 6. Biblia inasema, wanaokungoja wewe wasiaibishwe, kwa ajili yangu Bwana Mungu wa majeshi, wanaokutafuta wewe wasifedheheshwe. Wanaokutafuta wewe wasifedheheshwe, kwa ajili yangu e Mungu wa Israel. Tunaona hapa maandiko yanaeleza kwa habari ya aibu na fedheha, aibu na fedheha. Anasema wanaokungoja wewe wasiaibishwe, lakini pia anasema wanaokutafuta wewe wasifedheheshwe. Tunaona aibu na fedheha ni vitu ambavyo hakuna mwanadamu anayevipenda, lakini kuna vifungo ambavyo vinaweza vikampita mtu akawa kwenye vifungo asione hata haja ya kushughulikia aibu yake, akaona hamna haja ya kushughulikia fedheha yake. Hicho nacho ni kifungo, ni kifungo hicho, kwa sababu hakuna mwanadamu anayependa kuaibika, hakuna mwanadamu anayependa kufedheheka. Lakini aibu zipo kwa njia mbalimbali, fedheha zipo kwa njia mbalimbali. Unaweza kukuta unapitia madeni, ni aibu ile ile tu kwenda kujieleza kwa mtu kwamba akuvumilie, kwamba ninaomba univumilie, ninaomba unichukulie ndugu yangu, ni fedheha zile, ni aibu zile. Lakini kama ukiona ni jambo la kimwili, ni ngumu sana kushughulikia kiroho. Lakini Bwana ametoa ahadi ya kwamba kila anayemgoja yeye asiaibishwe, na kila anayemtafuta yeye asifedheheshwe. Ile tu ni aibu ya kwamba niko kwenye magonjwa, ninateseka na magonjwa. Katika ulimwengu wa roho ni aibu, ni fedheha. Sio kwamba wanaoumwa ni wanaaibika, lakini ni fedheha katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ungetamani kuwa mzima, ungetamani kuwa mwenye afya. Magonjwa ni aibu, magonjwa ni fedheha, madeni ni aibu, madeni ni fedheha. Tunaenda kuona kuto kuolewa ni fedheha, ni aibu. Kuto kuoa ni fedheha, ni aibu. Lazima mtu mmoja aende ashughulike na ashughulike na fedheha, ashughulike na aibu ya kuto kuoa, ya kuto kuolewa. Kutokuwa na fedha ni aibu, ni aibu. Mimi kuna kitu ambacho nilikuwa naona ni aibu zamani na nikamlilia Bwana. Nilikuwa naona ni aibu kupanda madaladala wakati umetoka kuhubiri, unatoka kuhubiri, umetoka kufanya kazi ya Mungu afu unapanda daladala. Mimi kwangu niliona ni aibu. Katika hali ya kawaida sio kwamba wanaopanda daladala wana udhaifu, hapana. Lakini hautaweza kuondoka kwenye daladala mpaka uone ni aibu. Umwendee Bwana uione ni fedheha, uone kama hustahili kuwepo hapo. Kuna aibu nyingine ya mahali unapoishi. Uone ni aibu kukaa mtaa fulani, uone ni aibu, uone ni fedheha. Ndipo utakapoenda mbele za Bwana na kudai kusema, Mungu, iondoe aibu hii, iondoe fedheha hii. Lakini pia usipoona utakaa hapo. Nakumbuka mimi nilishawahi kaa Uswahilini, halafu nikawa nasema hapa sitoki, yani hapa siondoki. Lakini baadaye Mungu alipokuja kunifungua akili yangu katika ulimwengu wa roho, nikaja kugundua hivi niko Uswahilini, ni mbona niko kwenye aibu? Kwa nini nipo hapa? Nilipoanza kuomba kuondoka, kuiondoa aibu, nikaondoka kule Uswahilini. Nikaenda sasa sehemu ambayo at least kuna watu ambao wanajielewa na nyumba zimejipanga vizuri. Lakini bado baadaye Bwana akanisemesha Kwamba ni aibu pia hata kukaa kwenye nyumba ya kupanga. Kama Bwana anaweza kukusaidia ukajenga, nenda mbele za Bwana. Nikaenda mbele za Bwana nikamwambia Mungu, niondolee aibu hii. Tukaanza kuomba kwa habari ya kuondoka kwenye aibu ya nyumba za kupanga. Nikamwambia Mungu, naomba unisaidie kuniondolea aibu hii, ndio nikaja kujenga. Kwa hiyo hauwezi ukaondoka mahali fulani mpaka uione aibu ya mahali pale, uone aibu ya mahali pale, uone aibu ya kuwa na mume wa mtu, uone aibu ya kuwa na mke wa mtu, uone aibu ya uzinzi, uone aibu ya mahali unapoiba, unatapeli, uone aibu unafojisha vyeti, unafojisha zile risiti ili upate fedha za udhalimu. Uione hiyo aibu, umwambie Bwana Yesu, niondolee hii aibu. Uko mahali fulani ambapo hapana jina, upo kwenye kazi ambayo ni ya ovyo, mwambie Bwana, niondolee hii aibu, niondolee hii aibu. Kuna mtu mmoja alikuja binti moja akaja akaumia sana, akasema, baba, ninajisikia vibaya kujiuza, najisikia vibaya sana, ninaona kama ni aibu na sifai. Nikaomba naye, na nilipoomba naye alikuwa yuko yeye anafanya hiyo biashara ya kujiuza Arusha, ila yeye kwao ni Shinyanga. Na mara baada ya kumwombea akasema, sitaki tena kukaa Arusha, ninataka kurudi kwetu Shinyanga. Ni bora nikalime, ni bora nikafanye kazi, bora nikachunge ng'ombe, lakini nisifanye hii kazi, ninaona aibu juu ya hii kazi. Lakini kama asingeona aibu, yamkini mpaka leo angekuwa anaendelea kujiuza. Lakini ninavyoongea hivi saizi, baada ya kumwombea maombi haya kuondoka kwenye aibu, alisharudi kwao na anaendelea na maisha. Tulichoweza kumsupport, tumemsupport, anaendelea na maisha huko kwao Shinyanga. Kwa ni nini maana yake? Unapoomba Mungu akuondolee aibu, ni lazima uione ile aibu pale mahali ili uweze kuomba Mungu akuondolee aibu. Ile tu kwamba unashindwa kuyaishi maisha ambayo unataka kuyaishi, uko kwenye hali ya umaskini fulani, hiyo ni aibu. Lazima umuombe Bwana akuondolee hiyo aibu katika ulimwengu wa roho, kwamba mimi nashindwa kumiliki fedha, nashindwa kumiliki maisha yangu binafsi, nashindwa kuwasomesha watoto wangu, nashindwa kulipa kodi ya nyumba. Ni aibu hiyo. Lazima uende mbele za Bwana umwambie Mungu, uniondolee aibu. Aibu ni nyingi sana, tumejaribu kuziorodhesha chache, lakini ni nyingi mno. Lakini kwa ujumla wake Mungu akatuondoe katika aibu katika kipindi hiki ambacho tuko kwenye mfungo wa siku ya tatu hii. Mungu aende akatuondolea aibu. Aibu tumeichoka kuaibishwa, tumechoka kuaibika, tumechoka mazomeo, tumechoka fedheha. Twende mbele za Bwana. Mtu mmoja aseme ya kwamba amechoka. Ni kwa kiwango gani umechoka hali ya maisha unayoishi? Ni kwa kiwango gani umechoka uchumi unaoishi? Ni kwa kiwango gani umechoka hali mbaya ya mateso ya kimahusiano unayopitia? Umechoka, ni aibu, ni fedheha kupita katika mahusiano ambayo yana mateso. Ni aibu, ni fedheha. Tunataka twende mbele za Bwana tukamwambie Mungu aiondoe aibu yetu, atuondolee aibu yetu. Tukatwende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako tukikushukuru sana kwa ajili ya mfungo wetu wa siku ya tatu. Mungu aliye hai, nasema asante kwa vile ambavyo unaendelea kutupigania, unaendelea kutushibisha kwa nguvu yako na kwa neno lako, na zaidi ya yote unatuelekeza yatupasayo kwa neema na rehema zako, mfalme wa amani. Baba, ninakuja mbele zako nikiomba kwa ajili ya sote ambao leo tumesimama katika mfungo wa siku hii ya tatu, kukataa aibu, kukataa fedheha ambazo zipo mbele yetu. Roho Bwana, ninaomba kwa ajili ya ndugu ambaye madeni ni fedheha na ni aibu yake. Ninaomba Roho Bwana ukamwondolee aibu hiyo katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya mama huyu, ninaomba kwa ajili ya baba huyu ambaye kukosa mtoto, kukosa uzao imekuwa ni aibu. Roho Bwana ukaiondoe hiyo aibu katika jina la Yesu. Uiondoe hiyo aibu katika damu ya mwana kondoo. Ukimpa uzao, ukimpa watoto, ukimpa familia mama huyu, ukimpa familia baba huyu, ukimpa watoto baba huyu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ukaiondoe aibu ya kukosa fedha ndani ya maisha ya mtoto wako huyu anayenisikia wakati huu. Ukamwondolee aibu ya kukosa kazi, ukamwondolee aibu katika Katika jina la Yesu. Muondolee aibu ya kupanga katika nyumba ile ya kupanga, iondoe hiyo aibu, iondoe hiyo fedheha kwa jina la Yesu. Roho Bwana, ondoa aibu ya madeni kwa mtoto wako huyu, kudaiwa kwa mtoto wako huyu, ondoa hiyo aibu Jehova, katika jina la Yesu. Iondoe aibu ya magonjwa kwa mtoto wako anayeumwa, ondoa aibu ya magonjwa, achilia uzima ndani yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Iondoe hiyo aibu, ondoa hiyo aibu katika jina la Yesu. Ondoa aibu ya ukahaba, mtoto wako anayejiuza, ondoa aibu yake ya ukahaba, ondoa ule ukahaba ndani yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninakushukuru, ninaomba neema yako ukaondoe fedheha kwa mtoto wako ambaye bado hajapata kazi, ukamwondolee fedheha na aibu ya kutokupata kazi kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ondoa aibu na fedheha ya mtoto wako kutokuolewa, ondoa aibu yake, ondoa aibu ya kutokuoa, ondoa aibu ya kukaa peke yake, iondoe hiyo aibu, iondoe hiyo fedheha ndani ya mtoto wako huyu kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Iondoe aibu ya mtoto wako huyu mahali anapoishi, mahali anapokaa, mahali alipopanga ni aibu. Roho Bwana, mtaa anaokaa ni aibu, muondolee aibu hiyo, ukamhamishe hapo kwa nguvu yako kwa jina la Yesu. Umwezeshe kwenda mahali palipo bora zaidi kwa jina la Yesu, ukaiondoe hiyo aibu Jehova. Roho Bwana, asante kwa maana unaenda kuondoa aibu ya uchumi ambayo mtoto wako anaipitia. Aibu ya uchumi, amepitia uchumi mdogo sana, anaishi maisha ya kinyonge sana. Iondoe hiyo aibu na fedheha kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema na rehema zako, sifa na heshima vyote ni vya kwako. Tunapokuwa katika mfungo siku ya leo, tunajiweka wakfu mbele ya uso wako katika kuondolewa aibu yetu katika jina la Yesu. Aibu yetu inaondoka, fedheha zetu zinaondoka. Roho Bwana, asante kwa maana unatuondolea aibu ya umaskini. Unamuondolea mtoto wako huyo, hataaibika tena katika umaskini. Unaiondoa fedheha, unaondoa aibu ya umaskini kwake kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Yesu. Sifa na heshima vyote ni vya kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema sana siku ya leo. Utakapoiachilia hiyo sadaka, ukainenee hiyo sadaka, uiongeleshe hiyo sadaka. Sadaka ina masikio, inasikia. Uiambie hiyo sadaka ya kwamba wewe sadaka, ninakutuma, ninakuachilia katika madhabahu ya Mungu, uniondolee aibu. Hiyo aibu haitakuona tena. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.